Ya kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Neema imetosha na Mungu Baba ametusaidia, ametulinda na pia ametubariki. Mkono wake ungali pamoja nasi na sasa na kufika siku hii ni baraka tele. Tunamshukuru Mungu kwa mkono wake wa baraka, tena baraka zake ambazo zinatuandama siku zote. Ni kwa neema tu ndicho kipindi, ni kipindi cha baraka sana ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili saa 11 mpaka majira yale ya saa 4 asubuhi. Neema imekuwa pamoja nasi na tunashukuru sana, maana hatuna lile ambalo tumemlipa Mungu, hatuna lile ambalo tumetenda la dhamana sana sisi kuishi na kuwa hai leo. Ni baraka za Mungu zimekuwa nasi na kibali chake Mungu kimekuwa kituzingira, kutuhifadhi na kutuonekania siku zote. Jina langu ni Mathew Ndeva na uko ndani ya Radio Fortune Africa na neema inatosha. Kipindi kizuri kabisa ni kwa neema tu na Mungu ametusaidia. Umbali huu ni jina lake limeinuliwa. Yeye ni baba wetu, mwamba wetu pia na wokovu wa watakatifu. Popote ulipo unapotusikiza, tufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, maana katika Facebook yetu Radio Fortune Africa tuko live, tunashukuru Mungu. Unapoenda X, unapoenda TikTok na zaidi ya yote unapofika pale YouTube, usipite tu YouTube yetu, ilike, follow, subscribe, pia share, inakuwa ni baraka sana. Na zaidi ya yote pia katika Google, hapo ndipo pa mambo. Unapofika Google pana app kadhaa, tumia zile app maana zina link, chagua mojawapo na uweze kuwa msikilizaji mwema wa Radio Fortune Africa popote ulipo. Tunashukuru sana na Mungu akubariki mnapoendelea kuwa wasikilizaji wa baraka tena ambao tunawategemea kabisa. Asanteni popote mlipo, mnapoandika ujumbe wenyu tunausoma, tunauona, tunashukuru kabisa na tunasema endeleeni kutushika mkono, endeleeni kufuatilia redio hii, maana ni redio inayokuwa kwa kasi sana duniani na neema ya Baba inatosha. Asante na karibu kwa neno la neema, asubuhi njema kabisa. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Mhubiri 12, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala ijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwa mawingu, kabla ya mvua kunyea. Bwana alibariki neno lake. Nashukuru Mungu kwa neno hili ambalo anatukumbusha nalo kila siku. Mtumishi wa Mungu Mfalme Suleimani mzee wakati huo akinapotoa mausia na kuzungumzia watu walio na nguvu, walio na uwezo na bidii ya kufanya kazi. Mahali hapa anafanya malengo na kulenga hasa sana vijana. Hii anadhihirisha ya kwamba watu walio na nguvu, una nguvu za kufanya kazi, una nguvu za kutenda kazi, zitumie nguvu zile vizuri kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Na anasema mkumbuke Bwana siku za ujana wako. Natamani nguvu ulizonazo sasa zitumie kwa sababu ya kutenda kazi ya Mungu. Nguvu ulizonazo zitumie sasa kwa kufanya kazi ya Mungu kuwa nyepesi, maana una nguvu za kutembea, una nguvu za kuona, macho yako yanaona vizuri sana, yaani jicho lako linaweza tazama mbali na kuona kwa njia nzuri. Pia nasema hivi, katika safari hii unaweza ongea vizuri, sauti yako inatoka kwa nguvu na kwa bidii sana, masikio yako yanaweza sikia vizuri kabisa, kumaanisha una nguvu za kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na kizuizi. So tumia nguvu hizo kwa sababu ya kazi ya Mungu na Mungu atakubariki sana. Ndio Suleimani anasema, we wapendwi wasikilizaji, wapenzi wasomaji wa neno, zitumieni nguvu mlizonazo vizuri, maana siku zinakuja. Maana unaposoma mstari wa pili anasema kabla jua na nuru na mwezi na nyota hazijatiwa giza. Maana kuna nuru yako na inaangaa. Wakati huu nuru yako inaangaa sana, watu wanapokuona wanaona nuru yako ikiangaa, yaani vitu vyako vinakwenda vizuri, vitu vyako vinaenda sambamba, mambo yako yanakwenda shwari. Basi mtumikie Mungu wakati nuru yako ingali inaangaza, mtumikie Mungu wakati jua lako lingali linawaka, mtumikie Mungu wakati jua lako lingali sehemu za mashariki, kabla haijafika magharibi na kutua. Mtumikie Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa moyo na pia kwa bidii. Jambo la pili anasema kabla mwezi hujatiwa giza. Naamini ya kwamba mwezi wako unawaka na neema ya Baba i juu ya mwezi wako. Na wakati kama huu tunasema Mungu akusaidie wakati mwezi wako ungali unaangaza. Mtumikie Mungu, mfanyie Mungu kazi, mfanyie Mungu ibada, mfanyie Mungu neema siku zote. Simama na kazi ya Mungu kabla nyota yako haijatiwa giza. Wakati huu nyota yako inaangaza, na popote unapoenda nyota Yako inaonekana kuu kabisa, inawaka kwa bidii, inawaka kwa nguvu, na naamini kama nyota yako inawaka hivi, mtumikie Mungu, mfanyie Mungu kazi, mfanyie Mungu ibada, mtumikie Mungu, tembelea Mungu kazi wakati ulipo na uwezo na nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Kabla hujafika nyakati utasema tulifanya, tulikuwa tunatenda, tulikuwa tunafanya, tulikuwa mijini, tulikuwa mahali fulani, tulitenda hili. Kabla tujafika nyakati za kusema kulikuwa, wakati wa majuto ya kwamba tulifanyika. Natamani utumikie Mungu wakati huu, ili siku zile utakuwa unatoa ushuhuda mkubwa ya kwamba Mungu alitusaidia nyakati zetu za ujana, tukafanya moja, mbili, tatu, na Mungu atukuzwe. Wakati wetu wa ujana tulifanya haya na haya, na jina la Baba liinuliwe. Asante kwa neno lake Baba, asante kwa neno ambalo tumelipokea, neno la neema. Mungu akulinda, akutunza, akubariki na akutende mema popote ulipo. Utukuzwe Bwana wa majeshi, uinuliwe kuwaje watumishi wako popote walipo majira haya mazuri, siku njema ya baraka ambayo umeweka mbele zao. Walinde, watunze, wabariki, waonekanie na wahifadhi. Neno lako wanapolipokea likazae matunda ndani yao na kibali chako kiwaonekanie, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde, akutunze, akubariki msikilizaji wetu popote ulipo, na neema ya Baba inatosha. Asante, natumai popote ulipo una moyo wa kusimama na kituo hiki na usichoke. Chochote ulichonacho unapotutumia ni baraka, na kichache tunashukuru sana. Endelea kutuombea na pia endelea kusimama nasi ili tuendelee kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kupata upenyezo na kuvuka na kufika FM. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana akubariki, akutende na uwe na mchana wa baraka, tena mchana wa kuinuliwa. Asante na shalom.